Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Janet Shirima, nimetokea zoni ya Kisongo. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya madhabahu hii. Tokea nije hapa Mungu amenifanyia mambo mengi ya ajabu. Lakini leo nitashuhudia shuhuda zangu mbili. Nilipokuja mahali hapa nilikuwa na roho ya uchungu sana. Ikafikia mahali hapa hata nikitembea njiani wakati mwingine nataka kugongwa na gari. Wakati mwingine hata ukinisemesha nikawa sisikii kwa sababu ya roho ya uchungu. Lakini nilipokuja mahali hapa nikamkuta baba anafundisha, akasema kwamba samehe na kuachilia. Sasa nikawa ninasamehe lakini siwezi. Nikitoka tu ibadani ile roho inaendelea. Lakini siku moja wakati akifundisha semina akawa ameshuka amefika hapo chini, akawa ananiangalia. Alafu akasema samehe na kuachilia. Nikasema Mungu siwezi, lakini leo naomba unisaidie niweze kusamehe na kuachilia. Nilisikia kitu kimepanda kama ngumi hapa kifuani. Tokea siku hiyo mpaka leo sina tena roho ya uchungu, namshukuru Mungu.
Amen. She gives glory to God. God has set her free from the spirit of bitterness. She used to come to church, receive the word of God, but when on her way back home, she keep on being bitter. Sometimes she won't hear. She'll be missed by car to have an accident because of that spirit. But she remembered the word of God that came through the man of God that says, forgive and let go. And that day, the man of God happened to look at her on the eyes, and then she said, God, please, I couldn't forgive before, but please help me today to able to forgive and let go. And from that day, she was free.
Amina. Ushuhuda wangu wa pili, mwaka 2023 baba alipotoa neno la mwaka akasema baraka zetu zitaenda kutufikia kwa haraka. Na mimi nikasema, ee Mungu, mimi ni mwana Vuka Yordani na mimi naomba hizo baraka zinifikie kwa haraka. Nikasema ni mwaka wangu wa kununua kiwanja na kujenga. Ilipofika mwezi wa pili, namshukuru Mungu niliweza kununua kiwanja.
Amen. She remember also last year the man of God stood on the altar and they declare blessings to the church, and the God says through him the blessings will come very quick. And she holded the word of God. And the earlier last year, God blessed her with a piece of land.
Amina. Namshukuru Mungu, namshukuru Baba, nashukuru madhabahu hii ni madhabahu ya Mungu aliye hai.
Mungu akubariki. Mungu akubariki sana mama.
God bless you.